Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi cha Jumbe Zangu. Tuangalie ujumbe wa leo unasemaje. Ndugu yetu anasema, assalamu alaikum Sheikh. Mimi nilipendana na mwanamume mmoja aliyekamilika kidini na kimaadili. Tuliweza kuoana na alhamdulillah, ila baada ya ndoa mambo yakabadilika. Alibadilika akawa siye ambaye ninamjua. Mwishowe tukaja kutengana. Nikapewa talaka yangu. Naam Sheikh, nikaachwa. Na tangu niachwe najihisi kama mwanamke ambaye sijakamilika na ambaye hajui kumtunza mume. Hata jamii inaniona kama vile siwezi kukaa na mwanamume yeyote. Nimechukia sana kutalikiwa na nahisi kama vile hamna mwanamume atakayenitaka kwa kuwa tayari nimewahi kuwa kwenye ndoa. Je, nifanye nini ili nijihisi kuwa na thamani yangu shekhe? Hili ni swali limeulizwa na mwanamke wa Kiislamu. Ndugu yangu ambaye umetuma ujumbe huu, maelezo yako yako wazi, yako bayana. Tatizo liko kwako wewe mwenyewe, haliko kwa mtu yote mwingine. Swali ambalo umeuliza kwamba ulikuwa unaishi na mume wako, amekuoa, mmeishi vizuri, lakini baadaye akabadilika. Kwa maana akabadilika, tabia zake zikawa si zile ambazo umezizoea, zikawa tabia mbaya. Mwisho akakuacha, akakupa talaka, kitu ambacho kimekuumiza sana kupewa talaka. Kupewa talaka unajihisi kwamba wewe ndio ulifanya makosa yote, wewe ni mwanamke muovu, wewe tena hakuna atakayekuja kukuoa, jamii inakuangalia vibaya. Hizo ni hisia zako ulizozitengeneza wewe mwenyewe. Jamii inawezekana wala haikuangalii vibaya wala haina lolote, ni nafsi yako inakwambia hivyo kwa sababu ya wasiwasi uliopata nafsi yangu. Ewe mwanamke wa Kiislamu uliotuma ujumbe huu na wanawake wa Kiislamu wanaoishi katika hali kama hii, swala la talaka ni swala lipo katika Uislamu. Kuachwa, kuachika sio dhambi. Ndio maana Uislamu ukaweka mlango huo, na wakati mwingine kuachwa au kuachika ni wajibu, lazima, na ni kheri kwako. Wakati mwingine inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo kwanza, talaka sio dhambi wala sio kosa wala halikuharibii utu wako hata siku moja, kwa sababu ni swala la kisheria limewekwa na Mwenyezi Mungu. Lao ingekuwa ni dhambi, Mwenyezi Mungu akasema hakuna kuachana, atakayemwacha mwenzake na anaingia katika moto wa Jahannam, angesema hivyo. Lakini la, ameacha, na tunaambiwa na Uislamu, na hata ndoa zinapofungishwa mashekhe wanatuambiaje? Fa imsakin bima'rufin, kuishi kwa wema, au tasrihun biihsan, au kumwacha na kuachana kwa wema. Ndio imeambiwa hivyo, mnaingia kwa wema, mna exit, mnatoka kwa wema. Ndio Uislamu unavyotuhimiza, bila magomvi aina yote. Inawezekana mmegombana, mmetofautiana, mkaachana. Hiyo ni sunna ya maisha. Kwa hiyo principle ya kwanza au msingi wa kwanza ambao unapenda wewe ukinai katika nafsi yako, sio wewe tu, wanawake wa Kiislamu wote ambao wanatuangalia, talaka sio aibu, talaka sio dhambi, talaka sio maana yake kwamba wewe mbaya. Talaka maana yake mmeshindwana katika maisha. Na wewe mwenyewe umesema aliyebadilika ni yeye. Ungesema ni mimi nimemfanyia vitimbi, nimekosa hivi na hivi, tungekuhusia. Lakini aliyebadilika ni yeye. Wewe inakuhusu nini kujilaumu? Ni nafsi yako ndio inakusuta kwamba labda mimi nimefanya makosa. Sio vibaya, jitathmini, jiangalie, ilikuwaje mpaka mume wako akabadilika na wewe upo ukashindwa kumdhibiti na kumcontrol. Inawezekana kuna madhaifu uliyokuwa nayo, lakini tuelewe kitu kimoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, huenda mkapenda jambo likawa lina shari na nyinyi, lakini huenda mkachukia jambo likawa lina kheri na nyinyi. Anayejua ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. We huenda ukawa umechukia kuachika, lakini kuachika kukawa kuna kheri na wewe, huwezi kujua. Kunaweza kuwa ni kheri na wewe, Mwenyezi Mungu amekupangia mpango mwingine, au kuna kheri na huyo mume wako aliyokuacha, Mwenyezi Mungu kampangia mpango mwingine, au kuna shari na huyo mwanamume kampangia jambo jingine. Wewe uliotakiwa kukifanya ni kuridhika kwa qadha na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi nimeachika, haikuwa nia yangu kuachika, lakini bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa hili litokee. Kwa sababu kama Muislamu ni lazima uamini kitu kimoja. Katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuhusia Muadh ibn Jabal au Ibn Abbas kwamba elewa, ewe kijana, elewa kwamba hata dunia nzima ijikusanye ili wakudhuru, hawawezi kukudhuru isipokuwa katika lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitaka wewe udhurike nalo. Kwa hata dunia nzima ingejikusanya ili wamlazimishe mume wako akurudie au asikuache, lazima angekuacha tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka iwe hivyo. Hiyo ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama Muislamu ukiamini hivyo utasema alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye umenikadiria kwamba huyu mume kaniacha, huenda kuna kheri kubwa itakayokuja mbele yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba uniruzuku mume aliyekuwa bora kuliko mume yule, naomba uniruzuku familia iliyokuwa bora kuliko familia ile. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unipe lenye kheri na mimi katika dunia yangu na katika akhera yangu. Haya ndio maneno ya kuzungumza. Wacha kujitia wasiwasi, wacha kujipunguza thamani. Thamani yako iko pale pale, muda wa kudumu, akhlaqi zako, maadili yako yako vile vile, thamani yako iko pale pale. Inawezekana sasa hivi watu hawajaiona thamani yako, lakini wako mamia wanaiona thamani yako, wanashindwa kukufikia, au Allah hajawapa taufiki ya kukufikia. Fanya subra, kuwa na Mungu wako, swali swala zako, fanya ibada zako, mlilie Mwenyezi Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, ridhia na makadirio aliyokukadiria, na mimi nakuhakikishia Allah atakupa lenye jema, lenye wema na wewe kuliko lililokuwa la mwanzo, na utakuja kutuhadithia siku zingine kwamba ulipitia katika hatua hizo. Muda wa kudumu umemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, umeridhika na qadar zake. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.